Mtazamaji wa Ayo TV, baada ya jana kusikia sehemu ya kwanza ya familia ya marehemu Mzee Majuto, yani tulizungumza na watoto wake wawili ambao walielezea kile ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusiana na swala la kumfukuza mama yao na nini, ambapo wao kwa upande wao walizungumza namna gani hawajamfukuza na kutupa kitu kingine kirefu ambacho tulikuwa tukijui. Sasa hii hapa ni sehemu ya pili na tuko hapa Tanga Beach Resort Hotel. Tuko na familia nyingine ya Mzee Majuto. Hawa walikuwa wamebaki na wenyewe wangepata jana nafasi ya kuzungumza, lakini tunazungumza nao leo. Kuna baadhi ya vitu wataviongea hapa ili uweze kupokea kuhusiana na familia ya marehemu Mzee Majuto. Hii hapa ni Ayo TV tukitokea hapa Tanga Beach Resort. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, habari?
Salama kabisa, za toka siku nyingi.
Ao, nzuri tu za kazi.
Mungu anasaidia.
Karibuni Tanga.
Asante brother, mambo vipi?
Mambo ni poa kabisa za kazi bwana.
Mungu anasaidia kabisa.
Karibu sana Tanga.
Wewe ni nani kwa Mzee Majuto?
Mimi ni mtoto wake, naitwa Haruna Majuto.
Mtoto wa ngapi?
Na mimi ni mtoto wa tatu.
Mtoto wa tatu.
Yes.
Wa kwanza ni nani hivi?
Wa kwanza na Asmani Majuto.
Okay. Na Abu na Abu wa tano, Mudi.
Mudi ni wa pili, mimi ni wa tatu. Alafu wa Abu ni wa tano. Hamza ni wa nne ya.
Sawa, na mzee wangu ni nani kwa marehemu?
Mimi kwa marehemu ni mjomba wa marehemu, nilizaliwa na mama yake yeye marehemu tumbo moja.
Okay, na kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hamza Kasongo.
Okay, wewe ukiwa kama mtoto wa marehemu Mzee Majuto, jana baadhi ya ndugu zako walizungumza. Nini kilikuwa kinaendelea ambacho ulikuwa unakifahamu na leo unaweza kukizungumzia ambacho sasa ni mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba mama mnakaa naye sawa na mambo mengine yanaendelea?
Mimi labda niseme tu kwamba makosa yameshafanyika, sawa, bi mkubwa ameshafanya makosa, lakini ye bado anabaki kama bi mkubwa tu. Unaona, yeye bado ni bi mkubwa wetu. Unaona, kufa kwa baba yetu kipenzi Mzee Majuto isiwe sababu ya yeye na sisi, unaona bwana, kuwa na mtengano useme, sawa eh? Ina maana alichokiongea bi mkubwa, alichokiongea na baba yake mzazi, bi mkubwa ambaye ni babu yetu sisi, ni babu yetu sisi, sawa eh? Ni kwamba walifanya makosa sana. Haikuwa sahihi wao kama wao kuingia kwenye media na kuongea vitu kama vile, kwa sababu ni vitu vya aibu sana, ni kutuchafua sisi watoto wa Mzee Majuto, na sisi watoto wa Mzee Majuto tuonekane tuna makosa, labda tunataka mali, unaona bwana, alizoacha Mzee Majuto, umeelewa eh? Ehe, au labda sisi ni wakorofi, ili mradi kwamba wananchi au wadau wengine ambao labda wanaweza kutusaidia sisi kwa njia moja au nyingine, au ushauri wowote kutupa, waachane na sisi, unaona eh? Labda siwezi kujua sana malengo yake yalikuwa ni nini, lakini yote kwa yote, sawa eh? Tunachokitaka sisi ni maelewano na bi mkubwa, sawa eh? Hatuchochei vurugu au hatutaki haya masuala yaendelee zaidi, kwamba bi mkubwa kasikia hivi tumeongea na yeye akatafuta media labda aongee mengine zaidi, itakuwa kila siku watu wanaongea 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 wanaongea, alafu inakuwa hapo hakuna, tutaonekana wote hatuna akili, sawa eh? Kwa hiyo kikubwa hapa tufikie mwisho kwamba bi mkubwa atuite au watu wazima wamuite bi mkubwa, sawa eh? Sisi tutakubali kama watoto, eh?
Okay.
Sio kama watoto, sisi ni watoto kwake. Tutakubaliana na mwito wake, tutakutana naye, unaona bwana, watu wazima watakuwepo, suluhisho lipite, unaona bwana, basi tuangalie maisha mengine yajayo.
Okay. Sawa.
Hicho ndio tunachokihitaji sisi.
Sawa. Mzee wangu, na je, mama atakapotaka, kwa sababu ana watoto wadogo au wengine sita tayari ni wakubwa. Yeye ana watoto wadogo. Je, kuna namna yote mmemfikiria kwenye hizi mali, kwa sababu huenda yeye hofu yake kubwa ni namna mtakavyomwacha mpweke, labda asipate kitu kwenye vitu ambavyo aliacha marehemu mume wake.
Mimi ninachosema kwamba siku ya mwisho ya msiba wa mjomba wangu niliweka kikao na nikawaeleza kwamba sasa hivi kwa siku ya leo twamaliza matanga hapa, lakini ninachozungumza ni vitu viwili tu vya yeye kukaeda, cha pili ni kupanga tarehe ya 40. Baada ya 40 tutakaa, watu wazima wapo, sheria ipo, kila kitu kipo, tutazungumza. Mimi binafsi ni mjomba wa marehemu, lakini mali nyingine sisijui pia.
Ndio.
Siwezi kutaja habari ya mali, labda ana kitu hiki ana kitu hiki, sijui. Lakini watoto, yeye ndiye siku hiyo ya kukaa kikao chetu cha familia, siku yetu ya mwisho, basi tutajua pale sasa, alafu tutatafuta mwafaka ni nini kufanyika pale. Mimi najua kwamba ana wajukuu zangu, wale pia ni wajukuu zangu vile vile, sio kwamba nimewatenga, ni wajukuu zangu, wamezaliwa na mwanangu.
Okay.
Mimi kuambia Watanzania ni kwamba mimi vitu alivyoacha labda Majuto nini vyote mimi hata sithamini, namthamini sana yeye alioniondoka. Mimi nina uchungu mkubwa sana, lakini naomba ndugu zangu, Niwape labda tarehe ya shughuli yetu ya kuhitimisha hitima ya mzee Majuto. Ni tarehe 14 tunalala pamoja, tarehe 15 tunatia fatia pale, tunamaliza. Kwa hiyo tumemuhitimisha Bwana Majuto. Haya, hiyo habari ya mali nini, achana nayo. Ni baadaye, watu wazima wapo, kila kitu kipo, watu watazungumza na watu wataafikiana tu, hawatakosana hata kidogo. Na mama hapo ulipo nisikilize, mimi ni mkweo tu, huwezi kunikana hata kidogo. Na kuomba uje mapema sana kwenye 40 hiyo, sababu inapotiwa fatia ya aliyekuwa mume wako basi ni neema kubwa sana kwako wewe. Mimi sina zaidi, karibuni sana.
Okay. Bana, hii hapa ni sehemu nyingine ya pili ya mazungumzo na tumezungumza na familia nyingine ya marehemu Mzee Majuto, mjomba na msemaji wa familia, lakini pia yuko mtoto wake mwingine ambaye naye ameelezea. Wamesema hawana tatizo, wanamkaribisha mama nyumbani, wako tayari kuja kulimaliza. Siku ya 40 watatangaza mama atachukua kipi, mtoto huyo atachukua kipi na mengineo mengi. Lakini umemsikia mjomba kasema kwamba mali si kitu kikubwa sana anachokiwazia, ana uchungu na yule mtu ambaye ameondoka. Hii hapa ni Ayo TV na ni exclusive unazipokea kwa sababu tumechagua tu kukupa habari zote zinazohusu mastaa pamoja na watu wengine in and out of Tanzania. Tumetoka zetu Dar es Salaam mpaka Tanga, tukafikia Tanga Beach Resort kuhakikisha unapata story zote on time. Mimi naizungumza ninaitwa Vido, nyuma kamera iko Edwin TZD. Endelea kukaa karibu na sisi. 40 umesikia ni tarehe 14 kuamkia tarehe 15. Hii ni Ayo TV, itajitahidi na kupa kila kitu siku hiyo hiyo. Asante.